Hapa ni EMTVNews, jina langu ni Erasto Mashauri, ikiwa leo ni Disemba 13 mwaka 2021. Tumebakiza siku kama 17 hivi tuweze kuagana na huu mwaka 2021 tuingie mwaka 2022. Kama umekutana na changamoto mbalimbali kwenye mapambano yako ya hapa na pale, basi usikate tamaa, mwaka mwingine unakuja, bila shaka kila kitu kitakuwa sawa. Ebana, kwenye upande wa entertainment leo kutokea hapa EMTVNews, mimi ni Erasto Mashauri na kusogeza kwenye stori za entertainment kutokea pande za nchini Marekani kwa moto kweli, kwa sababu wanamuziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania wamepeperusha bendera ya Tanzania baada ya kushinda tuzo za AFRIMA ambazo zimetolewa usiku wa kuamkia tarehe 13 ya mwezi huu Disemba 2021. Wawili hao waliibuka washindi katika orodha ya mwanamuziki bora wa kiume, ambapo ni Diamond Platnumz ndo alikuwa kwenye kinyang'anyiro hicho, kwenye kipengele hicho, lakini Nandy pia alikuwa kwenye kipengele cha mwanamuziki bora wa kike, ndo alikuwa kwenye kipengele hicho akishindana. So na yeye aliibuka mshindi na kuifanya bendera yetu ya Tanzania kupeperuka kwa ushindi kupitia kwenye muziki wa Bongo Flava. So Diamond aliibuka mshindi baada ya kumshinda Alikiba ambaye alikuwa mpinzani wake mkuu kwenye kinyang'anyiro ambacho alikuwa anashindana. Lakini pia sio Alikiba tu ambaye alikuwa kwenye kipengele hicho. Msanii kama Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya pia alikuwa kwenye hicho kipengele. Otile Brown kutokea nchini Kenya pia alikuwa kwenye hicho kipengele. Medi kutokea Rwanda alikuwa kwenye hicho kipengele. The Ben kutokea Rwanda pia ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa kwenye hicho kipengele. Lakini pia bila kumsahau Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda alikuwa kwenye hicho kipengele ambacho Diamond Platnumz wote hao amewapiga chini na kuibuka mshindi kama msanii bora wa kiume Afrika Mashariki na kuipeperusha bendera ya Tanzania. So baada ya ushindi huo, Diamond Platnumz hakusita kuwashukuru mashabiki zake ambao walimpigia kura na kuwashukuru AFRIMA pia ambao ni waandaaji na watoaji wa tuzo hizo za AFRIMA Awards 2021. So msikilize hapa ambacho alikizungumza Diamond ama shukrani zake ambazo alizitoa kwa wale wote ambao walimpigia kura.
Hello, AFRIMA Awards. It's Diamond Platnumz, and I want to thank you for the Best Male East Award. It means a lot to me. Thanks to all the fans for the votes. I'm grateful. Thank you.
Lakini upande wa wanawake, msanii African Princess Nandy aliweza kumshinda Zuchu alionekana kuwa mshindani wake wa karibu. Lakini pia Nadia Mukami kutokea nchini Kenya alikuwa kwenye hicho kipengele ambacho Nandy alikuwa anashindania na kina Zuchu. Lakini pia aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz kutokea nchini Kenya, Tanasha Donna, naye alikuwa kwenye hicho kipengele na wasanii wengine wengi ambao walikuwepo kwenye hicho kipengele. So Nandy akaibuka mshindi na kuwapiga chini wao wote ambao alikuwa akishindana nao. So hizo ni moja kati ya story kubwa za entertainment kutokea hapa EMTVNews. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwenye kurasa zetu za Instagram nipate kwa jina la Erasto Mashauri, lakini pia kwenye Facebook kwa jina la Erasto Mashauri na hata kwenye Twitter kwa jina la Erasto Mashauri. Unaweza ka DM ama ukaniandikia chochote kwenye comment, ambapo utakutana na posti nyingi za habari. Niandikia kwenye comment chochote kile ambacho upo nacho, kama ni kukosoa maoni na nini. So ni mpango mzima, kila kitu kiko sawa. Lakini pia unaweza ka usubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini ili uwe karibu na habari zetu zote za kila siku, kuanzia kwenye entertainment, siasa, michezo na matukio mengine ya dunia. Mimi ni Erasto Mashauri, hii ilikuwa ni E Entertainment. I'm out.
This video has been brought to you by Ben Classic Films. Like, share and comment on Ben Classic Films YouTube channel.